Nimekuwa mwanachama wa Chadema takribani miaka 20. Kilichonifanya kuwa mwanachama wa Chadema ni falsafa ya Chadema, misingi ya Chadema ambayo ilikuwa haki, demokrasia, kupinga ufisadi, vitu ambavyo tuliaminishwa. Na kwa sababu na mimi niliamini, nilifanya kazi kubwa sana Iringa kuanzia mwaka 2005 na 6 na 5 mwishoni na 6, baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2005. Nilizunguka kwenye mitaa na kata kuaminisha wananchi wengi kile ambacho tuliaminishwa. Lakini wanasema kama umepotea njia, kama unaendesha gari huongezi mafuta, unasimama unasoma ramani. Na kwa sababu nina akili timamu, nilivyotulia nikatafakari, nikasoma ramani, nikagundua nimepotea njia.
Majirani huku.
Baada ya kuona ile misingi ya haki, misingi ya demokrasia, misingi ya usawa, misingi ya kutunza katiba yenyewe ndani ya Chadema haipo, nafsi yangu ikanisuta kwamba tunawezaje kuhubiri mambo ya demokrasia ambayo ndani ya chama hayafanyiki? Tunawezaje kuzungumzia haki wakati haki ndani ya chama cha demokrasia haipo? Tunawezaje kukosoa ufisadi wakati ndani ya chama cha demokrasia kuna ufisadi? Sasa kwa sababu mimi sio fala, nikasepa.
Majirani.
Kwa kuwa wengi wenu hapa naamini mnaenda makanisani. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Unajua katika maisha unafanya maamuzi kutegemeana na vitu unavyovijua. Huyu Sauli alikuwa anaamini kuwaua Wakristo ni kumtumikia Mungu. Baadaye nuru ilipomzukia akageuka akawa na mhubiri Kristo na kuwa na wale Wakristo waliokuwa wanawaua. Na mimi nikiri, kwa kuwa bunduki nilikuwa nimeweka CCM, bunduki ile ile sasa naigeuzia Chadema kwa sababu nimeijua kweli, na kweli kwa sababu tumejaribu kusimamia misingi ya kile chama imeshindikana. Kwa hiyo Chadema haina uhalali wa kuikosoa CCM na serikali yake. Imepoteza huo uhalali wa kuikosoa CCM.